Wa kujiwekea sisi wenyewe self accountability. Tuna self accountability. Kwanza tuna kanuni zetu za maadili ambazo waheshimiwa majaji na mahakimu walikubaliana kuwa watakuwa na miongozo ya kimaadili tangu mwaka 1984 tulikuwa nayo, inatuongoza. Vile vile tumejiwekea taratibu zetu katika utendaji wa kazi, utaratibu ambao unahakikisha kwamba tunajisimamia sisi wenyewe. Kwa mfano, kila mwaka tunatakiwa tuwe tunatoa mashauri angalau 220 kwa kila jaji. Vile vile tunatakiwa kwamba tunahakikisha kwamba hukumu zinatoka kwa wakati, angalau ndani ya siku 21 hukumu imetoka, ndani ya siku 30 mwenendo mzima wa mashauri umetoka. Kwa hiyo tuna mfumo wa kujiangalia. Kwa hiyo kwa kujiangalia sisi wenyewe tunakuwa tunarudisha imani ambayo tumepewa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Mwisho kabisa niwatakie kila laheri katika kazi zenu, na ninawaahidi kwamba tutaendelea kusaidiana, na pale ambapo mtaona kwamba mnakuwa na jambo lolote ambalo mnalihitaji msaada wangu, mimi siku zote nitakuwa niko tayari. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunikaribisha.
Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumkaribisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya salamu. Karibu.
Waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama na ndugu zangu wote ambao tuko hapa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze sana kwa jambo hili la uteuzi ambalo umelifanya kwa Watanzania wenzetu ambao wako mbele yetu leo hii. Pia niwapongeze wale wote ambao mmepata teuzi mbalimbali. Kama alivyosema Jaji Mkuu, mmepata imani ya Mheshimiwa Rais, na sisi Watanzania kwa sababu tulimpa imani rais wetu, manake ni kwamba mnayo imani ya Watanzania wote. Hongera sana Mheshimiwa Balozi, tunakutakia kila laheri huko utakapokuwa ukimwakilisha Mheshimiwa Rais, lakini pia ukituwakilisha sisi Watanzania wote. Hongereni sana wajumbe wa Tume ya Haki za Binadamu, mwenyekiti na wajumbe wako, mnalo jukumu kubwa la kuiongoza boti yetu na kuangalia tunavyoenda katika masuala ya haki za binadamu. Tunawategemeeni sana. Kamishna wa kazi, hongera sana, jukumu ulilonalo ni kubwa na zito mno. Ras Njombe, tumeambiwa hapa CV yako ni nzito, tunakuaminia. Nunua tu makoti ya baridi. Njombe kuna baridi kidogo, lakini mkuu wa mkoa yupo, naamini utakuwa mikono salama kabisa. Waheshimiwa majaji, hongereni sana, mnalo jukumu kubwa, maana nyinyi ni waamuzi. Kwa wale Wakristo basi kitabu kile cha Waamuzi mkisome mara kwa mara muone kinasema nini. Sisi tunawaaminia kama Watanzania, kama rais alivyowaaminia, na Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza jinsi mahakama ilivyojipanga. Mheshimiwa Rais hivi karibuni alitembelea gereza la Butimba na akaona hali ilivyo mbaya. Baadhi ya wafungwa wako kule, lakini baadhi ya mahabusu wamekaa muda mrefu na kadhalika. Na sisi kama wabunge huwa tunapata nafasi ya kutembelea magereza katika maeneo yetu. Mimi hutembelea gereza la Kongwa nakutana na mambo mengi ambayo yanaweza kukutoa machozi. Wako watu wamerundikwa huko, yani basi tu tunawategemeeni sana waheshimiwa majaji. Kama alivyosema Jaji Mkuu, basi kesi ziende kwa wakati, wenye haki wapate haki yao, wenye haki ya kuwa magereza basi wawe huko magereza, wasiokuwa na sababu ya kuwa huko ni vizuri wakapata kila sababu ya kurudi na kujiunga na familia zao.
Kama Watanzania wengine walivyo. Mna majukumu makubwa majaji, maana mtu akipewa jukumu la kuhukumu mtu kunyongwa, hiyo ni shughuli pevu. Au akakufunga maisha, yani maisha, yani mpaka ufe huko huko huko. Kwa hiyo majaji tunawaogopeni, tunawaheshimu sana. Maana mna nguvu, yani mna nguvu si ya kawaida. Kwa hiyo tunatumaini yale ambayo Jaji Mkuu amesema, mmechaguliwa vizuri, basi mtatutendea haki wa Tanzania, na hasa wanyonge, wasiokuwa na mawakili, wasiokuwa na uwezo wa kujieleza vizuri katika taratibu zenu za kisheria, basi mtawaangalia kwa jicho la kipekee yake. Mheshimiwa Mkaguzi na Mdhibiti Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG ndugu Kichere, karibu sana. Sisi Bunge tunaanza shughuli zetu kesho za kuangalia mipango ya taifa, ambayo mipango ile inaweka vipaumbele ambavyo vitamsaidia waziri wa fedha na serikali kwa ujumla chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuona ni aina gani ya bajeti ya serikali ambayo itakuja kwa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo tunaanza na mipango, halafu baadaye tunaenda kwenye bajeti, tunapitisha bajeti kama bunge kwa kila eneo la serikali na matumizi yake. Baada ya hapo serikali inatumia. Serikali ikishatumia, wewe CAG ndio jicho letu, unaenda kupitia na kukagua matumizi yote, halafu unatuletea tena taarifa bungeni. Kwa hiyo tunakutegemea sana kama jicho letu, maana jicho ndio kila kitu kwa mwanadamu. Ukikosa jicho basi si rahisi kujua unaelekea wapi. Kwa hiyo wewe ni chombo muhimu sana, ni mtu muhimu kwa vile ni jicho letu, ni jicho la taifa letu, kuona namna gani na kushauri matumizi mbalimbali, namna yanavyokwenda, kushauri namna ya kurekebisha. Na kwa maana hiyo pale bungeni kuna kamati mbili ambazo utafanya nazo kazi kwa karibu sana. Kamati moja ni kamati ya Public Accounts Committee ambayo nimepata bahati ya kuja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Aeshi Hilal, na hiyo ni kamati ya mahesabu ya serikali, lakini pia iko kamati ya mahesabu ya serikali za mitaa, Local Authorities Accounts Committee, ambayo na yenyewe ni muhimu sana. Ziko kamati mbili ambazo tutafanya nazo kazi lakini si kama hizi mbili nilizotaja mwanzoni. Kamati ya bajeti ambayo inaangalia masuala ya bajeti kwa ujumla wake, nayo inakutegemea katika ushauri wa namna gani bajeti ya nchi iwe, maeneo gani ya msisitizo na kadhalika, na kamati nyingine inayoangalia uwekezaji wa mitaji ya umma, Public Investments Committee, na kamati nyingine zote za bunge na bunge lenyewe. Na taarifa yako inapowasilishwaga bungeni huwa ni moja ya taarifa muhimu, taarifa ya mwaka ambayo huchambuliwa na kujadiliwa kwa umakini mkubwa. Tunakutakia kila laheri, kazi yako ni nzito, lakini tutakusaidia na tunaamini imani ya Mheshimiwa Rais kwako utailinda na kuitunza kama kiapo chako cha leo kilivyosema. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa fursa hii ya kuweza kusimama mbele yako na mbele ya wenzetu hawa. Naomba niwatakie kila laheri, tutaendelea kuwakumbuka katika maombi. Asante kwa fursa hii Mheshimiwa Rais.